Umecheza magospel hapo, umeungana na mwenzako Anjella. Anjella yeye kwenye kucelebrate New Year kupitia Insta story yake katoa taarifa ambayo kidogo ikatushtusha.
Ndio.
Unajua aliandika nini kwenye Insta story?
Ndio.
Aliandika bye bye Bongo Flava, hatutaonana tena, akaeka moyo katika ule, alafu narudi madhabahuni pa Mungu.
Anaokoka.
Shanaelewa? Kwa accent it seems like anaokoka. Lakini baadaye tena akaeka nyingine akasema, Mungu wangu asante kwa pumzi ya uhai ulionipa mpaka siku hii ya leo. Pia asante kwa ajili ya wote walio ni support 2024. Asante pia kwa ajili ya dada Zuhura, ni Zuchu Okay.
Zuchu ndo Zuhura.
Maana amekuwa baraka kwangu na kwa familia yangu. Asante sana kwa ajili ya wote waliokuwa pamoja na mimi 2024. Huyu Mungu akawatunze.
Nafikiri moja ya kitu ambacho kinaweza kikamsababishia Zuchu aendelee kuwa na blessing nyingi sana ni pamoja na kile alichokitenda kwa Anjella.
Mtumishi kwa Anjella ya.
Kwa sababu ni kama Anjella alikuwa ni binti ambaye alipoteza kila kitu. Yaani alikuwa yuko yeye kama yeye yani. Alafu Zuchu ndo akatokea hapo katikati.
All right.
Unajua siku zote yule ambaye anakusaidia shilingi 100 kipindi ambapo una shida ya shilingi 100 anakuwa na maana kuliko yule anayekupa 30,000 alafu siku hiyo una shida ya 30,000 wala nini.
Si ndio?
Yaani yule alokupa 100 siku una shida ya 100 anaonekana wa maana kichizi kuliko yule mwana ambaye anaweza kaja tu from nowhere akakupa zako 30,000, wa utakunywa chai hiyo.
Ule ndo wa maana.
Yaani unaona oh vipi na alikwambia ana shida ya chai nani? Ila si kwamba una shida ya 100. Yule mwana akakupa 100 tu. Yaani unaona kama huyu ni mtu wa maana kabisa. So the time ambao Anjella alikuwa anahitaji hiyo 100, ndio time ambao Zuchu aliona so case, mimi nitajitoa kwa ajili yako. Tutafanya ngoma lakini pia nitakupa zawadi ya gari. So swala dogo kuona muziki huu wa bongo ambao tunasema watu wana fight for their freedom, wana fight for their money, they just fighting in order kuhakikisha kwamba pale kwao pale msosi unapatikana asubuhi, mchana, jioni. Inakuwa noma sana. Kila mwaka mpya watu hawaishi kuomba Mungu awaepushe na marafiki wanafiki.
Oh yeah.
Lakini wapi bado wapo wanafiki vile vile. Unajua ni kwa nini? Unaambiwa ni kwa sababu na wao ni marafiki wanafiki kwa marafiki zao. Yani kila mwaka watu wanasema wao niepushe na marafiki wanafiki.
Kumbe mwenyewe mrafiki kwa rafiki yako.
Unashangaa mbona wanafiki hawaishi? Kumbe wewe pia ni mnafiki sasa.
Kwa rafiki yako.
Haujaepukwa. So shout sana kwa Zuchu, shout sana kwa Zuhura.
Hivi ngoma bado haijatoka eh?
Alofanya naye I think mwaka huu anaweza katoka kwa sababu Zuchu tunajua ametoka kuachia album yake.
Waweza katoa.
Moja ya album kali sana.
Oh yeah.
I love the song inaitwa Makonzi.
For real. Ile ngoma watu wengi wanaipenda. Mimi naipenda Lollipop.
Sasa umeelewa ni kwa nini mimi nikisemaga ngoma fulani hii tuoga inakuwa hit kweli? Nilikwambia Makonzi noma.
Wewe si shabiki.
Mimi ngoma nasikiliza kishabiki.
Ulisema hivi wasanii waachie kazi, mashabiki mtaamua ipi iwe hit song.
Si ndio?
Kwa hiyo ndio umeamua iwe Makonzi.
Makonzi noma, lakini vipi mtaani kwa Makonzi mnavolia?
Alright. Awe, Makonzi naimba sana.
Sijui unaelewa. So shout sana kwa Anjella, kama ameamua kumrudia Mwenyezi Mungu kuokoka, basi aokoke kweli. Anaungana na Snura. Kwa upande wa wasanii wa kike ambao wametoa matamko kama hayo mwaka jana pia. So maisha kweli yanabadilika. Wewe amini yani eti jana ilikuwa mwaka jana, leo imekuwa mwaka mwingine.